Download na install app ya Bongo Boxing Safari.
Naitwa Idi Pialali, nimekuja kusaini na fight mwezi wa pili tarehe 5, nacheza na Chimwemwe Chiota Malawi. Kwa hiyo kusaini itakuwa raundi 10 tarehe 5 mwezi wa pili. Kwa hiyo naomba Tanzania na wana Dar es Salaam waje kunisupport Idi Pialali, na aliamsha tena dude tarehe 5 mwezi wa pili. Promoter Saidi Yazidu, na anacheza na Chimwemwe Chiota kutoka Malawi, na Chimwemwe ashakuja kuleta nani upinzani mkubwa, ila kwa sababu sichaguagi bondia, namuona anacheza fight kila wakati. Sichagui bondia na sichagui bondia wa lenki. Yaani angalau lenki inafanana na mimi na play naye.
Sisi kama kawaida yetu muda wote tuko kwenye mazoezi. Yeyote atakayetokea mbele sisi tunachukua. Sisi tunachoangalia ni bondia mwenye pointi tu. Tumetoka kucheza na bondia mkubwa Ramadhani Shauri, sasa tunakuja kucheza na bondia mwingine mkubwa ambaye kashacheza na mabondia wengi hapa Tanzania. Hivyo tegemea ushindi tu. Wajiandae kwa furaha tu kama siku zote, hakuna kitachoharibika. Wandani wengi wanakimbia kimbia hapa hivi hivi hivi, kwa hiyo sasa tumeamua tutoke nje kama kawaida yetu, tunakamata kila siku, sisi ni kukamata na kufurahia. Sisi tuna furaha tu muda wote.
Mimi naitwa Said Yazidu, bondia wa zamani, bingwa wa uzito wa middleweight. Zamani nimecheza ngumi, baadaye nikaamua kuacha ngumi na kuamua kuwa promoter ili nipate kuwasaidia wenzangu. Lakini kwa pambano langu la kwanza kuandaa pambano litafanyika tarehe 5 mwezi wa pili katika ukumbi wa Mlina Hall. Itakutanisha baina ya Idi Pialali na boxer Malawi. Hata hivyo katika pambano litakuonyesha Idi Pialali, nikaona Idi Pialali nimtafutie boxer ambaye yuko vizuri zaidi. Boxer Malawi anaitwa Chimwemwe Chihocha. Huyu boxer Malawi sio mara ya kwanza kuja Tanzania, ashapigana na Francis Cheka karibia mara mbili na akamaliza raundi, akacheza na Twaha Kiduku akamaliza raundi. Kwa hiyo katika maboxer Malawi ni boxer Malawi ambaye yuko vizuri zaidi. Kibox link anasomeka, yuko vizuri zaidi, ana nyota karibia 1.5, yupo vizuri. Kwa hiyo akicheza na Idi Pialali ngumi itakuwa ni nzuri sana. Pambano itakuwa raundi 10 la kugombea ubingwa wa WABA wa Afrika Mashariki na ya Kati. Pia katika pambano hilo kutakuwa na pambano la utangulizi kati ya Habibu Pengo atacheza. Habibu Pengo anajulikana ni bondia ambaye ni mbishi, ni sugu, ambaye kichwa chake kinahimili ngumi. Atacheza na kijana ambaye anatoka mkoa wa Mbeya, anaitwa Donald Mwakisu, na bondia naye ni mzuri chipukizi. Kaidi pia lazima amtoe nishai mkongwe Habibu Pengo. Na pia kutakuwa na mwingine kati ya Ibrahim Chamba atacheza na Abdu Kisenga. Mabondia wengine wa Mlandizi watacheza na Paulo Kamata pia atakuwepo. Pia mapambano mengine wanawake, mapambano karibia ni mengi sana atakuwepo. Yaani siku hiyo ni burudani ambayo haijawahi kutokea. Nasema hivi, katika kuandaa pambano, wapenzi wote safari waje waangalie ngumi za ukweli. Kwa sababu mimi najua kupangilia buti za ngumi, kwa sababu hii ni kwa bondia, kwa hiyo ndio ita mtu buti za ajabu ajabu. Kwanza nataka boxer anapanda pale, yu anasomeka kwenye box rank. So bondia tu kaokotwa huko box rank haisomeki, hapana. Mkiwa search mabondia wote wanasomeka. Kwa naomba wapenzi wote wajitokeze kwa wingi, waje kuangalia ngumi. Tumetoa baada ya kwenda Kinesi, baada ya kwenda si wapi, ngumi safari zafanyika ukumbi wa Mlina. Ukumbi ni mzuri na ukumbi wa kisasa. Kwa hiyo watu wakija pale watu wataenjoy, kuna sehemu ya parking ya magari, yani pako vizuri zaidi.
Nafikiri toka tuingie madarakani nyinyi ni mashahidi, hakuna sasa hivi promoter ambaye anamdhulumu bondia wala bondia kumdhulumu promoter. Na utaratibu tumeweka kwa sababu tu ili kuondoa migogoro ambayo ilikuwa inatokea huko nyuma. Kama ulivyoona mabondia wamesaini hapa, na sio hawa mabondia wengi wanakuja na saini hapa ofisini kwa sababu ni ushahidi tosha ambao sasa bondia hawezi kumkorofisha promoter wala promoter hawezi kumkorofisha bondia. Na ndio maana wakisha saini mikataba, kopi inabaki hapo ofisini, kopi anachukua mwenyewe kwa ajili ya kuondoa utata kama huo. Wote wafuate utaratibu kama alifuata promoter huyu na baadhi wengine ambao washaanza tukio kama hili na mabondia kuleta ofisini kusainisha, kwa sababu hii itasaidia kuondoa migogoro. Hakuna maana sisi tunaweza kukubaliana tuchochorone, alafu sisi kama tuna kopi tunashindwa kuwasaidia. Lakini ukija hapa ofisini ni rahisi kuwasaidia wao kuona kwamba nani mkosefu kati ya promoter au bondia.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.